Wakati mbele za hao watu kwamba wewe ndio wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiendelea hapa kuna maneno Musa aliongea naye, lakini Mungu akamwambia tulia, kesho waambie waje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 20 Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nyinyi sogeeni mbali na jambo nataka kulifanya, niwaonyeshe kwamba mimi nina agano na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matokeo yake Kora na watu wake 250 hawakutoka jangwani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mwezi wa kutoka jangwani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mwezi wa kutoka, lakini kuna watu walifia wapi? Hawakutoka hawa watu. Kwa sababu ya nini? Hawakutambua nafasi ya mchungaji wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakaamini kwamba hata wao wanaweza wakawa kama Musa. Wasijue kwamba Musa Mungu amesema naye na kuingia agano naye, na ndio maana hayo yote yanafanyika kwa mkono wa Musa. Wakaamini kwamba na wao wanaweza. Mungu akamwambia Musa, sogea, waambie watu wako wasogee mbali, nifanye jambo ambalo duniani halijawahi kutokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dunia ikapasuka, ardhi ikapasuka, watu 250 wakaingia, alafu ikajifunga kama hakijatokea kitu. Hata walioko pembeni walitaharuki kwa hali sio kwa ya kawaida.